Ndugu zangu, kuna mtu mmoja aliwahi kunisimulia akanambia, shekhe, mimi na ugonjwa wa wasiwasi, na ugonjwa wa usiku silali. Inapofika kwenye saa 10, saa 10 adhana ya kwanza ndio anapata usingizi, alfajiri nataka kumpita mpaka mkewe amwamshe, amka amka amka. Na kisha swala alfajiri tu akimaliza, akirudi nyumbani haraka haraka anapiga usingizi saa 7, lakini mchana anakuwa kidogo, lakini usiku wasiwasi. Sasa akamuuliza mmoja katika mashekhe, shekhe akamwambia fanya ruqya, lakini mimi nikamwambia naomba usali istikhara, muombe ushauri Mwenyezi Mungu. Huu ni uchawi, ni ugonjwa gani? Mwambie Mwenyezi Mungu, kama ni ugonjwa wa kawaida nionyeshe dawa na nipone, na kama ni ugonjwa wa kibinadamu nionyeshe na nipone. Basi yule bwana nikamwambia sali rakaa mbili za istikhara, usalli rakaataini sunnat al-istikhara lillahi ta'ala. Allahu akbar. Raka ya kwanza unasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili unasoma alhamdu na qul a'udhu birabbin nas. Yule bwana nikamwambia ukimaliza nyanyua mikono, unaweza kuiomba ile dua? Akamwambia ile dua siwezi kwa Kiarabu. Nikamwambia omba kwa Kiswahili, mwambie Mwenyezi Mungu, kama ugonjwa huu ni maradhi yametokana na wewe, naomba unionyeshe na unipe dawa, unionyeshe njia. Kama ni maradhi yametokana na binadamu, naomba ya Rabbi, kama haya matatizo misukosuko, labda kuna mwingine anakuwa anachukiwa na watu, gomvi na watu, mwingine anachukiwa na mume wake, mume anamchukia, mwingine anakuwa, kama imetokana basi. Yule bwana akaenda akasali. Ndugu zangu, na kuelezeni kupitia Mtoro TV, akasali mara ya kwanza, akasali mara ya kwanza kwenye saa 4, saa 5 nipo Kariakoo piga piga mitaa, tukakutana. Nikamwambia shekhe, tuzungumze. Nikamwambia mimi nina haraka, tukutane msikiti wa Manyema. Tukakutana Manyema baada ya sala. Nikamwambia niambie. Akaambia bwana, nimeswali sijaona kitu. Nikamwambia naomba usiku wa leo swali tena. Yule bwana akaenda akasali usiku. Siku ya pili ananipigia simu, shekhe, nataka nikuone live. Nikamwambia njoo Mkwajuni, ndio shuleni kwangu. Akaja. Alipokuja akamwambia shekhe, nimeswali usiku, nilipomaliza tu nikaingia kitandani na udhu wangu, kuna mtu amekuja, nimelala, akaniambia umerogwa, akaniambia umerogwa. Nikamwambia sawa, sasa mimi si mtaalamu hayo mambo, nenda kwa mashekhe ambao ni mashekhe wa ruqya. Nikamwelekeza kwa mashekhe ambao ni mashekhe wenzangu, ni wataalamu wa hizo kazi. Akaenda akapigwa wiki 2, anapigwa ruqya na akapewa na dawa ya kuweka katika uji, akawa anakunywa kwenye uji. Ananambia alikuwa anatapika, na yule bwana alimwambia alama inaonyesha kwamba kama huna tatizo lolote harufu itakuwa ni ya kinyesi ya kawaida, lakini kama itakuwa kuna tatizo la sihiri, uchawi ndani, itatoka kinyesi. Akamwambia yule shekhe, akamwambia kinyesi, harufu ilikuwa inatoka harufu ya kinyesi cha mzoga, mnyama aliyeoza. Yule bwana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka leo nipo sasa hivi hapa mzima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kumbe alijisahau, anasema shekhe, nilijisahau. Mimi nilikuwa na kawaida ikifika asubuhi, mchana napiga zile nyiradi za asubuhi na jioni, na nikitaka kulala nasoma, lakini nimeacha. Kaambia basi ndio hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio leo, na kuna aya nimeiacha, wa min sharri bin nas, kuna wa min sharri hasidin idha hasada. Hii aya nimeiacha kwa sababu yenyewe peke yake ni darasa. Wa min sharri hasidin, Allah naomba unikinge kutokana na hasidi atakapo nihusudu. Hii ni itakuwa ni darasa letu insha Allah Jumatatu ijayo hapa hapa katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana, tujitahidi sana. Sihiri imekuwa nyingi, tumekuwa na roho mbaya sana binadamu. Watu wanarogana wao kwa wao, wengine wanarogana kwa sababu ya nyumba za mirathi, Wengine ni wake wenza wanawaroga wake wenza wenzao, wengine mume anamroga mkewe ili awe mjinga mjinga, mwanamke naye anamroga mume awe farafara, na kweli mume anakuwa farafara, haambiliki, hasikii. Si bora kurogwa, si bora urogwe na mkeo, si ndio raha? Ukirogwa na mkeo si ndio raha bwana, unakuwa farafara tu kwa, lakini kurogwa na mtu mwingine hasara. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa usiku ukitaka kulala unafanyaje? Ukishakaa kitandani, niangalie, unasoma, unafanya, unaweka mikono hivi, mnaniona wote? Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kisha unapuliza viganja vyako, unajipakaa mwili mzima mpaka miguuni. Unafanya hivyo mara tatu. Tumeelewana vizuri? Unafanya hivyo mara hivi. Alilala Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mukhtarullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam alilala hivi. Tumeelewana vizuri? Alilala hivi. Hivi ndivyo alivyolala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alilala namna, tulale kama alivyolala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa nyongeza zaidi, unasoma na Ayatul Kursi kwa wale wenye kuijua. Kama huijui basi, na kama una aya nyingine Amana Rasul huijui basi zinakutosha hizi Qul a'udhu binnas. Jambo lingine la nyongeza, Ali bin Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim radhiyallahu anhu na Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim sallallahu radhiyallahu anha. Siku moja Fatima alikuwa ameolewa na Ali bin Abi Talib. Pamoja na kuwa watu wema nao huwa hawakosi dosari katika ndoa, sawa, hawakosi dosari, ni watu wema. Fatima ni mke wa Ali na Ali ni mume wa nani? Wa Fatima. Wakakorofishana, matatizo ya kindoa ya kawaida. Fatima akamwambia Ali, akaambia mimi nimeshachoka, kazi nafanya mimi. Alikuwa hana mtumishi ndani. Katika masahaba ambao hali yao ya kipesa haikuwa nzuri ni Ali bin Abi Talib. Ndio maana siku alipomuoa Mama Fatima, alipotaka kumuoa, walioingia sokoni kwenda kufanya shopping Ali nani, Uthman ibn Affan, Abu Bakar Siddiq, Umar ibn Khattab radhiyallahu, wakafanya shopping. Ile harusi ilikuwa nzuri sana. Na Fatima mwenyewe anasema alipokwenda nyumbani kwa Ali amekuta kitanda, godoro ni ngozi ya ngamia na mto wa kulalia ni wa majani, lakini umeshonwa kwa ngozi ya mbuzi. Huyo ndio Ali bin Abi Talib, mtu mwema, mtu wa peponi, kipenzi cha Mwenyezi Mungu katika wale makhalifa wanne. Sasa Fatima akamwambia, mimi nishachoka, kila siku kufua mimi, maji nachota mimi, kupika mimi, nguo nafua mimi, nitafutie, twende kwa Mtume ama mtafute kijana. Akamwambia, si unaiona hali yangu, mi hali yangu nzito. Akamwambia twende kwa Mtume. Ali akamwambia yule ni babako, tukienda kwa babako utasema wewe sawa. Fatima naye akamwambia tutakwenda, lakini yule ujue ni mtoto wa ami yako. Wamekwenda. Walipofika kwa Mtume, Mtume alipoangalia kiutu uzima, si unajua na mtoto na mkweo, alipowatazama, baba salamu alaykum wa alaykum salam, akawatazama akaona hapa wana jambo. Akamwambia mbona hamsemi? Fatima akamwambia Ali, sema wewe. Ali akamwambia huyu ni Rasulullah, ni baba yako. Fatima akamwambia ya Rasulullah. Hakusema baba, alisema ya Rasulullah, ya Rasulullah. Tunapata fundisho gani? Hata mtoto wa kiume amekwenda na tatizo na mkewe kwa baba yake, na baba ni shekhe, amwite kwa title ile shekhe, baada ya kusema baba. Fatima alisema ya Rasulullah. Ala kuli hali wewe sema baba. Sasa akaambia mimi ninapata tabu, No. Na nyosh, yani mikono inauma sana, nafanya kazi, yani ninaamka nimechoka sana, naumwa. Mtume akawaambia, niwapeni dawa, nikupe dawa ya uchovu? Mwambia tupe. Akaambia, mtakapolala, mwanangu Fatima, ukilala soma subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34, kisha laleni. Fatima akamtazama radhiallahu anha, akamtazama mume Ali, anatazama chini. Maana yake ni kwamba mmekwenda pahala, anasema sisi tumekuja kuomba ushauri, baba anatupa dua. Ina maana kisha tatua. Ndio pale unapokwenda kuoa nyumbani kwa shekhe, anawasikiliza yeye mwenyewe shekhe, sawa. Akiona imemtatiza sana atawapeleka kwa shekhe mwenzake, lakini ukimkuta shekhe mwenyewe naye baba mwenyewe ni shekhe, ni ndimu au limao, anawasikiliza, ambia sawa, tulieni. Sasa Mtume akamwambia, mkitaka kulala sema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kisha lala.